Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV? Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga, na leo hii tumepata fursa ya kupata producer mkubwa kwenye shughuli yetu hii ambayo tuko nayo hapa. Tunaenda kupiga naye mastori moja mbili tatu, na kama ni mara yako ya kwanza kuifuatilia Kajos TV, usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Brother, mambo vipi?
Fresh au nyama sana.
Mambo yanaenda nyama kabisa. Ase bro, umependeza sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Yaani hii inaendana na fine ambayo umepata kabisa.
Nakubali, nakubali, nashukuru sana.
Kwa nini umeamua kujipanga Cheche?
Mimi sikujipanga Cheche. Cheche nilipewa na mashabiki wangu ambao walikuwa wakinifuatilia sana.
Okay. Kwanza kabisa tumekuona huko kwenye sherehe hii ambao ni tunzo ya waigizaji na watu wa comedy, serious and comedy. Wewe umekuja kama nani hapa wakati tunakufahamu kama producer?
Ya, sisi tumekuja kama wageni waalikwa, walitufuata ofisini, nadhani nilikuwa niko ofisini, wakasema pia wanahitaji na mimi niwepo. Na ndio maana unaniona niko hapa blaza. Kwa hiyo hapa nipo kama mgeni mwalikwa, si unaelewa?
Yaani wamekualika kama mtu mkubwa ambaye anaendelea kufanya kazi kubwa kwa wasanii hapa nyumbani.
Ndio.
Siku hizi tumeona kwamba kuna uko Bennett sana na msanii mkubwa ambaye anaitwa Dickson. Kuna nini kati yenu nyinyi wawili, wewe na Dickson?
Yaani Diki ni mtu ambaye labda niseme kwa muda huu unaponiona hapa ndo amesababisha niwepo hapa. Of course ndio tunafanya naye kazi, lakini nafanya kazi na wote. Licha yeye ndo ameniweka hapa, lakini naruhusiwa kufanya kazi na mtu yoyote yule.
Ila tunachokifahamu kwamba kuna muda ulikuwa kwenye Bana Ponga Studio. Ya, ulikuwa kwenye Bana Ponga Studio, lakini kwa sasa hatujui maendeleo yako na wewe Bana Ponga Studio. Kuna nini hapa kati ambacho kinachoendelea?
Kuhusu Bana Ponga nilimaliza mkataba wangu pale na ndio maana unaniona niko free. Nafanya ninachojisikia. Kwa hiyo sasa hivi mimi niko huru. Licha niko kwa Diki na mkataba naye kikazi, si kikazi ya kazi ya watu wengine. Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya kila mtu hapa. Sasa ila niko free.
Uko free.
Au nibani ule mkataba kama ule wa kule. Yeah.
Kuna namna bwana Cheche leo hii hapa tunaweza tukamuona kwa Tuse, tunaweza tukamuona kwa Spade, tunaweza tukamuona Alex Sound. Hii anakuwa ni mtu ambaye hatulii. Nini si inakuwepo hapa?
Oya, siku zote kwa producer ambaye ni maarufu utamuona kila sehemu. Pale sijajipeleka, pale na labda nimeitwa, si unaelewa bwana, kuna session imenihitaji, kwa hiyo siwezi kuacha kwenda. Na ni kitu ambacho kinanihusu, lazima niende.
Kuna namna ile pale wanasema kwamba ukiwa ni mtu ambaye leo uko hapa, kesho pale, kesho kutwa kule, kuna namna unashusha hadhi, unajishushia brandi. Hii kitu kwa upande wako Cheche unakisimamia vipi hichi?
Nitatoa mfano kwanza kwa wasanii. Msanii ana uwezo wa kuingia studio yoyote. Of course mimi na studio yangu kali. Bana, sijisikii kwenda kwa Tusei, labda sijisikii kwenda kwa Alex Sound. Alafu na nahitaji sound ya Alex. Hiyo issue lazima tushare, lazima nimpigie bana mzee. Tafuta mtu wa kukaa hapo, njoo kwangu chapu, tufanye hii deal.
Kwa hivyo.
Yaani ndio inakuaga hivyo.
Kuna namna nilifikiri labda kwa upande wa producer unapokuwa kwa mfano labda bwana Cheche tunamuona pale Midoshi Sound. Labda inatokea mfano labda kuna mtu anakuhitaji, labda kwa Tuse kuna msanii ambaye anahitaji kwamba humu ndani natamani aguse Cheche. Ile kutoka ni kama vile unakuja kama vile kumpa brandi mtu mwingine au ofisi ya mtu mwingine ya kwako inakuwa kama una let down hivi.
Hakuna, yani siku zote ofisi waga iongei, kazi ndio zinaongea brother. Yaani msijidanganye, labda niwafundishe kitu hata maproducer ambao wanaogopa labda kuni approach bana, kuna issue ambayo imekuhitaji hapa, wasiwe na uoga. Cheche ni producer kila mtu, Cheche ni mtu wa kila mtu. Of course labda ambacho nitachowaambia kwa sana, wakazane na kazi zao, lakini inapohitajika mimi asisite, na mimi atapohitajika yeye nitamcall mzee. Mimi na namba kila producer huyu.
Mr. Cheche, kuna muda kwa sasa tunaona unaegemea sana kwa wasanii ambao wana majina, wasanii wakubwa. Kwa hawa machipkizi wanaweza wakihitaji wakutafute wewe ili wafanye nao kazi, lakini wakashindwa kwa sababu wewe kwa sasa uko na wale watu ambao wana majina zao. Wanaweza wakafanyaje ili wakupate, au haupo kabisa kwenye maeneo ya wachipkizi?
Mimi chipukizi wapo, lakini chipukizi unajua kuimba. Usinifuate wewe ndo kwanza unaanza. Si, hizo kazi siwezi nikafanya kwa sasa hivi. Of course kama wewe ni chipukizi, hakikisha wewe ni msanii Ambaye yani unajua kuimba vizuri, tusisumbuane studio. Of course tunafanya kazi zote.
Producer ni kama mwalimu pia kwa wasanii. Mfano msanii amekuja studio bwana, unamuelekeza bwana usipite hivi, hebu pita hivi. Kwa upande wako ni ushauri upi ambao waga unapendelea sana kuutoa kwa wasanii ambao anafika studio unaona kama level huyu ukimuelekeza anaweza? Huwa ni ushauri upi ambao waga unazoea sana kuwaambia?
Ushauri kabisa ambao nimezoea kuwapa, mazoezi cha kwanza. Cha kwanza mazoezi, cha pili wapende muziki. Maana kuna watu wanaingiaga kwenye muziki from nowhere, yani ameamka ameota bwana mimi msanii, acha niende studio, wasikurupuke. Then au mimi nawakataaga sometimes. Nikiona tu namwambia imba, hawezi. Namwambia angalia njia. Of course kwa hao ambao unajua hii kukuelekeza ni kidogo, najua hatutopoteza muda. Lakini pale unapokuelekeza wewe hujui bro, utanipa gumzo, yani utanipa muda ambao mimi sielewi. Utanipotezea muda na wasanii wengi wakubwa wanahitaji wafanye kazi zao.
Mr. Cheche, tungependa kufahamu kuna muda msanii mkubwa anaweza akaandaa, labda hajaandaa, amekuja kwako anakuomba uandae biti, halafu anatoa hapo hapo mashairi na anafika na rekodi. Ni changamoto gani ambayo huwa unazipitia kwa yule yule msanii mkubwa? Maana lazima pawe machangamoto. Ameandaa humo humo, lakini humo humo pia panatoka mambo mengine ambayo yasio kama masuala ya music. Wewe kama wewe unachukua fursa gani ili umuelekeze huyu msanii ambaye ni mkubwa, ambaye anahitaji yani chap chap kwa haraka aingize kwenye rekodi ya?
Oya, kila studio kuna ratiba bro. Ratiba zipo. Yaani ukiona studio haina ratiba, hiyo sio studio. Kwa of course tunaenda kwa ratiba, uwe msanii mkubwa uwe nani, tunaenda na ratiba. Msanii mkubwa nipange kabla ya, tutafanya kazi yako vizuri bila kipingamizi, bila neno la aina yoyote.
Ila tunaelewa kwamba kwa sasa uko chini ya nani, Mr. Diki, na Diki kuna muda anaweza akawa hakupanga ratiba na akakuja ghafla studioni kwako kufanya kazi. Hao wengine ambao walitangulia huwa unafanyaje ili uwahi kwa bosi wako umfanyie kazi kwa uharaka huo?
Kwanza niseme kwa msanii wangu Diki, hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu, na anaweza akafanyaga hivi hata kama ni emergency aina gani. Mimi na Diki tumezoea kufanya kazi usiku. Sasa wewe usiku kuna mteja anakuja usiku kwako kufanya kazi. Si ni uongo?
Naamini. Kuna namna nimewahi kushuhudia msanii ameandaa EP afu producer mmoja ndo anahusika. Yaani mwanzo mwisho zikiwa ni goma 9 yakiwa 6, mtu mmoja ndo anahusika kuyagonga hao mawe. Kwa upande wa Cheche imewahi kutokea kwamba msanii kaandaa EP afu wewe ukagusa mwanzo mwisho hivi?
Yaani kwambia ukweli, mimi nishawahi kugusa EP mwanzo mwisho, lakini huaga na washauri ni vizuri kuchanganya radha. Msanii ni radha, au sio? Unabidi uchanganye radha, kila producer ana radha yake. Yaani mimi siwezi kumdharau producer mwenzangu hata kidogo. Kwa hiyo huaga na shauri. Ukija kuangalia EP ya Diki, kuna nyimbo ambazo amebeba Spade, kuna nyimbo ambazo amebeba Cheche. Kwa hivyo kuna nyimbo amebeba Alex. Hivyo ndo vizuri na ndo usanii. Sitomshauri kila kazi afanye kwangu. Ni uongo, hata kama ndo yani ananilipaga, hata kama anajua sana, ila ni vizuri kuchanganya radha.
Najua sana.
Mr. Cheche, tungependa kuelewa ni biti gani ambao huwaga hutumia akili nyingi sana kwa kuitumia?
Ama piano, afro, labda R&B ndo zinanichukuaga muda, lakini hizo nilizozitaja hapa hazinichukuagi muda kabisa.
Kwa nini R&B zinakuchukua muda?
R&B zinanichukua muda kwa sababu ni nyimbo ambayo ukija kuangalia msanii mwenyewe tu kuiimba inamchukua muda. Sasa kwa nini mimi sinichukue muda bro?
Miaka mingi.
Mambo mengi sana bro, mikato mingi sana.
Ina maana wewe hupendi R&B?
So sipendi, napenda vyote napiga, lakini inanichukuaga muda.
Je, ushagawahi kuimba?
Oh bro, mimi nakuwa msanii, lakini msanii ambaye mimi sijipromote, nafanya kwa sababu ya mtu, nafanya kwa sababu ya family imeniambia nifanye, basi sifanyi kwa sababu ya mashabiki. Lakini itafikia muda kutokana na si kila kazi haitoingiaga viral. Ipo siku andeyesi kazi yangu itaingia viral, itakuwa nitaweka userious, lakini sitaweka userious kwa sababu production na
Mimi nakuuliza hivyo kwa sababu kuna wengine ambao ni maproducer lakini hawaelewi masuala ya uimbaji, wanaelewa kutengeneza beat na kuingia humo wanakosoa 1 2 3, lakini kuna producer ambaye anajua kuimba na anajua kutengeneza beat, yani vyote anaviweza. Ndio maana nimekuuliza wewe unaweza kuimba?
naweza, na ndio maana naelekeza watu wafanye vizuri, au sio?
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wako.
Kwa mashabiki wangu bana, wategemee kazi ni nyingi sana nimefanya na wasanii wengi wakubwa. Then wategemee labda niseme mwaka huu na mwaka kesho Tutakuwa pamoja sana, yani kazi zitaingia viral nyingi nikiwepo mimi hapa. Nikiondoka ndo hivyo.
Baada ya Sosi kufariki hapa kambini tulitokewa na matatizo na tukalia sana, alafu tunaona hapa kunatokea Cheche. Unataka kuambia nini mashabiki wako baada ya kumpoteza nani Sosi? Wewe kama wewe ndio unaweza ukawa mrithi wa Sosi ama vipi?
Siwezi kusema eti kwa nitakuwa mrithi wa Sosi kwa sababu mimi humu kambini nimefahamika. Nimefahamika, Sosi kafahamika, kwa hiyo yani mimi bado natembelea talanta yangu Mungu ambaye amenipa. Of course Sosi rest in peace, ameenda brother. Ya, ana kitu ambacho watu wanakikubali. Hicho kimepotea mzee. Kwa kuwa amepotea yeye. Siwezi nikasema eti mimi nitakuwa mrithi wake na wakati yaweza kuwa labda nilianza mbele yake, uwezo ukajua hivyo.
Wewe ni mwalikwa ambao umealikwa kwenye award ya tunzo hizi za wasanii wa serious movie pia na comedian. Wewe kama wewe nahisi hadi ifike kwenye hatua watu kukutafuta, ina maana wamekutumia linki na umejaribu kuangalia. Ningeomba kwa wale ambao umewaangalia kwenye serious movie, kuna kundi tatu, kuna Isha Films, kuna Elocho na kuna Gibson.
Yaani hapo bado kuna kipengele kwa sababu nikija kumwangalia Rocho, Isha Films, yani na nani Gibson, yani ni watu ambao kusema kweli jamani wote wanafanya vizuri. Yani hapo mimi mwenyewe hata kwenye kura zangu kwa sababu hiyo linki ya kura sijaiona. Sikuiona. Lakini hapo kidogo na mimi jamani ningeshikwa na butwa sababu kija kuangalia Elocho nani ana yani wote wakala, au ukifuatia vitu vyao vyote vikala, vyote vimetembea. Kwa hiyo sijui ningempa nani, lakini tungeangalia kisingekosekana. Ila kwa hapa acha tuangalie mashabiki wamemchagua nani.
Pametokea kura 49, halafu kwa hao watatu panakosa mmoja eneze 50. Wewe kama wewe unaweza kumpatia nani? Hii 50 ya leo inatoka kwako, mmoja umpatie.
Kwa hizo nampa Elocho, nimemaliza.
Kwa nini Elocho?
Nampa tu kwa sababu yani kuna movie yake moja hapa nimeiangalia hizi siku ngapi hizi, imenigusa sana. Kwa
Movie ambayo imetoka kwenye award kwa sasa ndio tunaongelea.
Jamani, umo umo. Mimi tampa brother, yani mimi tampa.
Ushabiki.
Tuache kwanza na ushabiki. Mimi siwagi shabiki wa movie sana, lakini waga nafuatilia. Kitakachonigusa ndio hicho, yani ni mshikaji ambaye amenigusa, na nikiangalia tena Isha Film kuna movie tena ambazo mimi nimefuatilia zimenigusa. Sasa yani ila nitampa yeye kwa sababu kuna movie ilinigusa zaidi. Yeah.
Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tulikuwa na Mr. Cheche. Unamfahamu huyu, sio mgeni, labda hujawahi kumuona kwa live gisi unamuona hapa, lakini huyu hapa ndiyo Cheche. Baba, tupe neno la mwisho tu.
Ewa, neno la mwisho jamani, tusiache kufuatilia TV yetu, ndo inaitwa Kajos. Kajos TV jamani, tusiache kufuatilia vitu vikali kama hivi. Bana, leo amemhoji Cheche. Shangaa kesho nitakuwa na Kusa, nitakuwa na Mario, nitakuwa na nani? Then anaweza akaja akahoji. Kwa hiyo jamani, msipitwe hivyo vitu. Endelee kufuatilia Kajos TV.